Andika kichwa cha somo la leo, yanipasayo katika msimu mpya. Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili kuna misimu, ulimwengu wa roho pia kuna misimu. Na kila msimu katika ulimwengu wa roho umebeba maelekezo. Ipo misimu ya mtu binafsi na ipo misimu ya kanisa. Mtu anaweza akawa anapitia msimu fulani au kanisa linaweza likawa linapitia msimu fulani, lakini yote inawahusu wale watu wa mahali pale. Na Mungu anapotangaza jambo jipya kwa watu, huwa amewaingiza tayari kwenye msimu mpya. Unaposikia Mungu amesema huu ni mwaka wa ushirika na yeye, ujue ya kwamba kuna vitu vipya atavianzisha kwenye huo mkakati. Na Mungu ametutangazia hata siku chache hazijapita tulipokuwa tukiingia mwaka kwamba ni mwaka wa ushirika. Kuna mfumo mpya huwa anauandaa ambao unatupeleka kwenye msimu mpya. Sasa kati ya vitu vinavyowatesa watu wengi ni kutokujua wako kwenye msimu gani, au muda mwingine kujua wako kwenye msimu lakini kutokujua ya wapasayo katika huo msimu. Sasa siku ya leo nataka tufungue ukurasa wa kuyajua yatupasayo katika msimu huu. Na kimsingi iwe ni kanisa au ni mtu binafsi, ukiona Mungu amekutangazia kwa habari ya kudumisha ushirika na wewe, uwe unajua kwamba umeingia kwenye msimu wa kufanikiwa. Mahali popote, hata ikawa ni miaka 5, 10 ijayo, ukiona siku Mungu amekutangazia kwa habari ya ushirika na yeye, ujue tayari umeshatangaziwa msimu wa kuvuka mahali fulani na kufanikiwa sana. Kikubwa ni kujua ya kupasayo katika huo msimu. Na leo nataka twende tukaangalie machache yatupasayo katika msimu. Machache yatupasayo katika msimu. Utaandika namba 1, maisha yangu. Katika mambo yanipasayo kuyafanya ni kuyaangalia maisha yangu. Maisha yangu. Utafungua katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa Na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Msimu mpya maisha yangu. Biblia inaeleza kwa habari ya nuru, lakini Mwanzo inaeleza kwa habari ya chumvi. Alafu inaeleza kwamba chumvi iliyoharibika haifai kwa kitu chochote, ijapokuwa ni kitu kizuri na ni kitu muhimu, lakini kama chumvi imeharibika haifai kitu chochote. Lakini Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia hii. Nini maana yake? Chumvi tunajua ni kitu kinachofanya ladha ya chakula iwepo. Sisi watu wa Mungu ni ladha ya dunia hii. Sio ladha ya dunia hii kwa maslahi yetu, bali kwa kumwakilisha Mungu aliye ladha ya ulimwengu wote. Tunapofananishwa na chumvi ya kwamba tuwe madhara kwa watu wanaotuzunguka, tuwe chumvi. Tukiwa tumeharibika ni chumvi iliyoharibika. Nini maana yake? Maisha yetu kama hayana ushuhuda ni chumvi iliyoharibika. Mwaka huu ni mwaka ambao kupitia maisha yako inabidi uhubiri sana. Hautashika maiki, lakini maisha yako yawe maiki. Hautahitaji watenda kazi kwenye kuhubiri, kwa sababu maisha yako yenyewe ni mahubiri. Mwaka wa ushirika ni mwaka wa kufanikiwa. Na ili tufanikiwe ni lazima tujue yatupasayo.
Amen.
Na moja ya mambo muhimu yatupasayo, maisha yetu.
Amen.
Maisha yetu yawe chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Chumvi isiyoharibika. Mwambie jirani yako, chumvi isiyoharibika.
Chumvi isiyoharibika.
Sisi ni chumvi kwa ajili ya ulimwengu kumdhihirisha Kristo. Tunamdhihirisha Kristo kupitia maisha yetu. Uhitaji kwenda na kuhubiri mtaani na kushika maiki, kwa sababu bado una nafasi ya kushika maiki ambayo ni maisha yako na kuhubiri mtaani. Wangapi wapo tayari kuhubiri mwaka huu? Kupitia nini? Haleluya.
Amina.
Wangapi wapo tayari kuhubiri mwaka huu? Kupitia nini?
Maisha yangu.
Usiseme nitaingiaje ofisini kuhubiri, nitawapigia watu kelele. Maisha yako tu hayana haja ya kupiga kelele. Huna haja ya kwanza kusema Yesu ni Bwana, Yesu aliokoa. No, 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 no. Maisha yako yatamtambulisha Kristo.
Amen.
Mwenendo wako mtaani kwako utamtambulisha Yesu. Mwenendo wako kazini kwako utamtambulisha Yesu. Namna unavyotatua matatizo kwenye familia yako utamtambulisha Yesu. Usiseme familia yangu mimi ni wabishi, hawawezi kuhubirika. Wahubirie kwa maisha yako, wataelewa.
Amen.
Usiseme mimi sio mtumishi, kila mtu ni mtumishi, kwa Sababu gani? Anatakiwa awaokoe watu kupitia maisha yake. Muulize jirani, we ni mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa Mungu? Nini maana yake kutokana na somo la leo? Kila mtu ni mhubiri. Halo? Kila mtu ni mhubiri. Mwambie jirani yako, mimi ni mhubiri.
Mimi ni mhubiri.
Ninahubiri kila siku
Ninahubiri kila siku kupitia maisha yangu.
kupitia maisha yangu. Usiseme mume wangu ni mkali siwezi kumhubiria. Mhubirie kupitia maisha yako. Mume wangu mimi sio hasikilizi ibada. Usiache asikilize ibada. Usihangaike. Fanyika wewe kuwa ibada kupitia maisha yako. Nashindwa, nitatangazaje Ukristo? Ukristo utatangazwa mahali popote. Mvae Kristo wewe sasa. Halafu maisha yako yawe yanamtangaza Kristo. Uhitaji kuongea na watu na washawishi. Watu wengi hawashawishiki kwa maneno, wanashawishika na maisha yako ya kila siku. Wapo watu ambao damu za watu zitawalilia, si kwa sababu walihusiana nao kwa namna yote. Walijiita na kujitangaza wameokoka, maisha yao yakawe kinyume na wokovu. Alafu watu wakavunjika moyo hata kabla ya kuyajua maandiko. Halo? Kuna watu lazima waingie kwenye toba. Damu za watu zinawalilia. Kwa sababu gani? Walitangaza wameokoka, maisha yao hayakuonyesha wokovu. Watu wengine wakakata tamaa hata ya kuokoka, wakafa dhambini. Damu ya yule mtu itakulilia. Kwa sababu gani? Ulitangaza umeokoka, hukuishi. Maisha yako yalimpinga Kristo. Biblia inaeleza wapinga Kristo hata leo wapo makanisani. Ni watu gani? Wanaosema nimeokoka, lakini maisha yao hayamtangazi Yesu, yanampinga Yesu. Wapinga Kristo wapo wapi? Wapinga Kristo makanisani ni watu gani? Wanaosema nimeokoka, maisha yao yanampinga nani? Yanampinga Kristo. Kama umeokoka bado unaenda club, wewe ni mpinga Kristo. Kama umeokoka bado unasikiliza Bongo Flava, wewe ni mpinga Kristo. Unakiri ya kwamba umeokoka, maisha yako yanatembea katika uovu, wewe ni mpinga Kristo. Maisha yako ni injili tosha. Unaishi vipi? Ni injili tosha. Mwenendo wa maisha yako ni injili tosha. Kuna wengine watahukumiwa si kwa sababu walianguka kiroho, lakini walipoanguka waliwaangusha na wengine waliowaamini. Narudia, wapo watu watakaoenda motoni si kwa sababu walianguka wao kiroho, ila wale wanaokuangalia na kukufuatilia pasipo kujua, ulipoanguka na wao walianguka. Utahukumiwa si kwa vile ulivyoanguka wewe, kwa ulivyoangusha wengine kupitia maisha yako. Hello?
Amen.
Maisha ni uhitaji wa msimu mpya. Mwambie jirani yako, maisha ni uhitaji wa msimu mpya.
Uhitaji wa msimu mpya.
Kwamba ni lazima ufanyike nuru. Biblia inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yako mema hakuna anayekutukuza wewe, Anamtukuza Baba yako aliye mbinguni. Matendo yangu ni utukufu kwa Mungu. Matendo yangu ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Baba yangu wa mbinguni anatukuzwa kwa ajili ya maisha yangu. Niwe nuru. Mwambie jirani yako unatakiwa uwe nuru
Natakiwa niwe nuru
ili kupitia wewe
ili kupitia wewe
Baba atukuzwe.
Baba atukuzwe.
Wapo watu ambao wanauliza nimetenda dhambi gani? Hujatenda dhambi lakini umekosana na Mungu. Hujatenda dhambi lakini umekosana na Mungu. Kwa nini nimekosana na Mungu? Kwa sababu hukumuonyesha Mungu kwenye maisha yako. Ni vitu vya ndani sana, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuvielewa. Sijazini, sijasema uongo, sijaiba. Ndio maisha yako kwa ujumla hayajampa mtu ushuhuda ya kwamba Yesu anaishi. Maisha yako kwenye familia hayajamshuhudia Kristo, japo hujatenda dhambi, lakini maisha yako hayajawa na nguvu ya kumwambia mtu wa familia yenu ya kwamba wewe umeokoka na Kristo anakaa ndani yako. Maisha ni uhitaji mkubwa wa msimu mpya. Maisha. Ninaongeaje? Nina react vipi? Ni uhitaji katika msimu mpya. Wangapi wamenielewa? Maisha. Mwambie jirani yako maisha. Mwambie somo la leo
Leo
yanipasayo katika msimu mpya.
yanipasayo katika msimu mpya.
Na pointi kubwa, maisha ni kigezo muhimu
Na pointi kubwa, maisha ni kigezo muhimu
katika msimu mpya.
katika msimu mpya.
Ufanyike kweli chumvi na uwe kweli nuru katika ulimwengu. Kazini unapofanyia ukawe chumvi. Ofisini kwako ukawe chumvi.
Amen.
Kwenye familia yako ukawe chumvi. Kwa watoto wako ukawe chumvi.
Amen.
Mtaani kwako ukawe chumvi. Maisha yako yaangaze. Nini maana yake? Uwe nuru. Nyumbani kwako ionekane nuru. Kazini kwako ionekane nuru. Nuru hiyo ikamwangazie mume wako, aione nuru kwenye maisha yako. Ili aweze kuokoka, ni lazima kwanza akutane na nuru. Hiyo nuru, usiseme mchungaji, naomba umuombee mume wangu. Maisha yako ni ibada kwa mume wako.
Amen.
Usiseme mchungaji, tamka neno kwa ajili ya mume wangu. Maisha yako ni neno tosha kumfanya mume wako ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Chumvi. Mwambie jirani yako wewe ni chumvi.
Wewe ni chumvi.
Mwambie wewe ni chumvi.
Wewe ni chumvi.
Mwambie wewe ni nuru.
Wewe ni nuru.
Mwambie hakikisha nuru yako inaangaza
Hakikisha nuru yako inaangaza
na chumvi yako haijaharibika.
na chumvi yako haijaharibika.
Yamekuelea? Muulize amekuelea?
Yamekuelea.
Mwambie amekuelea. Amekujibuje? Mwambie amen. Muulize umeelewa? Umeelewa? Kama ameelewa, kama ameelewa, mwambie amen. Simama kwa miguu yako.